Hizi gunia zinazoendelea kurejeshwa nazo tutaendelea kulipa wakulima watakaokuwa wanabainika wanaodai. Lakini kwa sasa kwa rekodi yetu deni kwanza lilipungua kutoka milioni 870 na kitu kutokana na magunia ya hewa ambayo vyama vya msingi walituambia. Tumepunguza magunia kutoka magunia takriban 1400 zikawa zimepungua milioni 872 zikawa zimepungua. Kwa hiyo deni halisi ambalo tunatakiwa kulilipa ni hilo milioni 679 baada ya kufanyiwa uhakiki. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe rai kwa vyama vya msingi, mkifanya udanganyifu tutaendelea kuwakamata. Mfumo huu una mifumo rasmi. Kuna mkulima, kuna kiongozi wa chama cha msingi, kuna msafirishaji, kuna mtunza ghala, kuna mnunuzi na kadhalika. Lakini hizi hela nilizozitaja hapa ambazo nimesema kwamba wafuatao hawatolipwa, ieleweke kwamba nimezitoa zile zenye mfumo wa serikali. Wale watunza ghala ambao H and E Munirich sijui, wale watalipwa hela zao kama kawaida kwenye mzigo huu. Lakini pia kwenye ishu ya magunia italipwa kama kawaida. Ishu ya usafirishaji italipwa kama kawaida. Sisi tumechukua tu 126, 25, 82, 14, 19. Hizo zinaenda kuongezea kule kwa ajili ya kulipa wakulima, ambayo jumla yake shilingi 266. Lakini gharama ya uchapaji atalipwa, mtunza ghala atalipwa, msafirishaji atalipwa.
Kwa nini lilitokea au hili lilitokea? Uchunguzi ulienda ukabaini kwamba baadhi ya vyama vya msingi katika wilaya ya Kyela vimeshiriki kufanya udanganyifu huo, kwani viongozi wa vyama hivyo walikuwa wakifanya mawasiliano na wasimamizi wa ghala la Kikusya hususan Mr. Bwana Lazaro Hamisi Kasika na Frank Marwa Mariana ili kuongeza idadi ya magunia katika ankla ya mauzo, yani catalog, na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Aidha, idadi hiyo iliyoongezwa katika ankla ya mauzo ni tofauti na idadi ya magunia halisi yaliyoletwa na AMCOS hizo katika ghala na kurekodiwa katika kitabu cha mlinzi na ghala la Kikusya kwa maana ya gate pass. Mfano, katika mnada wa tarehe 4 mwezi wa 9 2023, yani mwaka 2022, Mababu AMCOS iliingiza magunia 65 ya kakao kwenye gate pass katika ghala la Kikusya, wakati ankla ya mauzo ikionyesha wameshiriki katika mnada kwa magunia 124 ya kakao na hela kulipwa. Na kwa maana kwamba huu ni mfano tu, lakini vyama vyote ambavyo vilikuwa vinashiriki udanganyifu huo ambavyo tumevibaini ni kama ifuatavyo: Bujonde, Bulumwa, Busare, Fubu, Ikole, Ipinde, Ipande, Itope, Kafundo, Katela, Katumba Songwe, Kijani Asilia, Kyango, Lema, Lusungo, Malihae, Mababu, Mwarisi, Makwale, Mwaya, Ndobo, Ngonga, Kokwa, Maendeleo, Ngeke, Sama, Tujikomboe, Tumaini na Umoja. Na kwamba imethibitika kuwa AMCOS zote zilikuwa zinaongezewa idadi ya magunia ya kakao zikiwa zikilipwa kupitia akaunti za AMCOS hizo na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kwani kiasi cha fedha kilicholipwa ni kikubwa ukilinganishwa na idadi ya magunia yaliyopelekwa katika ghala.